Nipo na mwamba faida hapa, my bro from another mother, ambaye ni Alexander Author. Mzee kama kawa.
Kama dawa mishe fresh sana sana, zimekaa leo kama kawa.
Mishe vipi? Sana. Harakati nini? Ziko poa. Ah, somewhere leo mzee wangu umetokea ghafla tu. Hii ikoje?
Ghafla ghafla iko poa bro, pata taarifa ghafla, alafu nikaona no, itakuwa ni poa nikizungukia hapa.
Iko poa. Yes.
Yeah, kama kibabe sana bro.
Tumekutana leo. Labda na lipi la kuambia wana ambao wapo kitaa, ambapo na kama sikosei sawa, in back days tulionekana sisi wawili somewhere ambapo alikuwa na shoot with gang na team nzima ya yes, ya Hip Hop Hunters kama sikosei sawa.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kuna mwana ambaye alikuwa anaitwa, sijui anaitwa nani yule.
Dennis Kifaru.
Kifaru, yes.
Yeah.
Alinukuu kuwa sisi wawili ni watu ambao tupo tofauti sana. Na ni vizuri upo wewe alafu yupo Chance Kivuruge, sawa.
Yes.
Labda una lipi la kuambia wana ambao wanaamini kuwa sisi hatupo vizuri kabisa?
Ya, kikubwa tu ni watazamaji wote na wafuatiliaji wa game hapa nyumbani wakae wakizingatia kuwa hakuna chochote kile ambacho ni kibaya kati yetu.
Okay. Yes.
Sisi ni wanafamilia, tunafanya kazi moja, career ni moja, kwa hatuwezi tukaishi katika maisha ya bifu.
Yes.
Kwa ni mwana, tunakaa sehemu tunashauriana, maisha yanaenda bro.
Ni mwana.
Yeah.
Maisha yanaenda kama kawa.
Yeah, kama dawa bro.
Vipi lakini mishemishe nini mitaa inasemaje?
I say mishemishe zimekaa level, harakati zinaendelea vizuri, kila kitu kinaenda fresh. Yeah, at least mambo yanaelekea, labda za kwako tu.
Ah, mimi niko poa sana.
Uko fiti kinoma.
Yes.
Yes, kibabe sana.
Lakini kitaa kwa zile tetesi ambazo zinaendelea kuenea kwa TV za hapa Mahomo, okay? I mean kuwa wana wanadai kuwa TV hazisupport vipaji ambavyo ni underground. I mean kuwa wanasubiri msanii awe mkubwa ndo amsupport. Iko poa?
Sidhani kama hilo lina ukweli wowote, kwa sababu sema tu kuna ile kujua kuchangamkia fursa.
Yes.
Hilo lipo katika nagundua kama ni uhaba ambao uko katika wasanii wetu. Wasanii wetu wanashindwa labda kuelewa wewe kama msanii unaweza ukaishi vipi na media, unaweza ukashirikiana vipi na media. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kinaashiria labda mtu akataka kujikuta. Just imagine tunakutana na wasanii ambao wanajikuta brand kwa media. Wapo, sijui kama ushakutana na hilo.
Yes, ipo hiyo.
Yeah. Sasa utakuta mtu kama huyo lazima apeleke taarifa ambazo hazijakaa fresh.
Yeah, sio sahihi, sio.
Yeah.
Industry ya mziki, okay? I mean kuwa wewe ni legend kwenye ufuatiliaji wa kazi za hapa nyumbani, okay?
Yeah.
Labda ni utofauti upi ambao umeugundua ndani ya 2023? I mean kuwa mwanzo wa mwezi mpaka tarehe hizi ambazo tunaenda kufunga mwezi kabisa. Na mean kuwa kuna utofauti ambao kidogo umeugundua kwa wasanii.
Yeah.
Labda ni kipi ambacho umekiona wasanii wameongeza na kipi wamepungua?
Yeah, kwanza kitu cha kwanza ambacho nimeona wasanii wameongeza kwa sababu nimeona style ambayo mwaka umekuja na style fulani hivi ambayo utakuta ni chana ni kuchane. Hiyo chana ni kuchane, mimi nimeona imekuja hiyo.
Kana nikuchana.
Na ni kitu ambacho awali hakikukuwepo. Before tulikuwa tunapiga mziki ule wa unaangalia kuna message gani kwenye ngoma.
Okay.
Alafu unaweza ukasikiliza labda na baba, mama na kazi ikaenda.
I see.
Lakini sasa hivi mwanangu unaweza ukaachia hata coming soon.
Yeah.
Alafu coming soon yenyewe hauwezi ukasikiliza mbele ya umati. Kwa ni style nyingine ambayo ni mpya ambayo mimi binafsi nilikuwa sijaizoea.
Okay. Yeah.
Yeah, anyway ni mapokezi makubwa kwa sababu studio zitafanya kazi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Labda ni lipi ambalo watazamaji walitambui kutoka kwa Alexander TV?
Yeah, Alexander TV ni TV ambayo inafanya kazi kwa ushirikiano na media zote.
Okay.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho labda watu hawakielewi. Na ndio maana utakuta sometimes kuna watu wanazungumza na kuna utofauti kati ya Alobo Vibes na Alexander TV.
Yeah. Okay.
Ya, ni kitu ambacho labda hawakielewi. Lakini pia Alexander TV ni TV ambayo inafanya kazi katika kusapoti wasanii, haijalishi upo kwenye ngazi gani ya kikazi.
Yeah.
Ya, hicho ni kitu ambacho mimi najihisi it's very different kwangu.
Ni different sana.
Yeah.
Labda tukiachana na issue ya kazi, maana unajua kuna kazi afu kuna maisha, sawa?
Oh yeah.
Hapo umetoa ni kipi ambacho wana wakijui kuhusiana na TV yetu pendwa ya Alexander Professional, au sio bwana?
Yeah.
Yes, labda kwa upande wako sasa Alexander, kama Alexander, ni lipi ambalo mashabiki wa Alexander TV hawajui kutoka kwa host mwenyewe, au tunaweza tukasema ni CEO Alexander mwenyewe? Yeah, right now yani nataka kumaanisha kuwa wewe mwenyewe hapo ni kipi ambacho watu wakijui kutoka kwako?
Yeah, kwanza kitu cha kwanza ambacho wana labda wakijui, mimi ni bachelor.
Wewe ni bachelor.
Hicho ni kitu cha kwanza. Yeah, mimi
Uongo wala, huo ni uongo.
labda watu
Nyie mliona wapi baba kama huyo akawa bachelor?
bachelor, bachelor, serious.
Hizo kweli wala. Serious?
Mimi ni bachelor and then nimepitia kidogo school, sijakwepa umande.
Okay. Yes.
Labda watu hawajui kitu kama hicho.
Okay, umegonga sana kalamu.
Nimegonga kidogo kalamu, lakini pia katika vitu baadhi ambavyo watu labda hawavijui, Mimi ni moja kati ya vijana ambao nikiamua nafanya basi.
Yeah. Yeah. Unafanya.
Yeah, nikifanya nafanya kweli.
Pasina kusita. Ukifanya unafanya kweli.
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Aya, sepo.
Alafu karibu kikaoni.
Aya, sasa tuko pamoja bro.
Au sio?
Gonga.
Shout out sana. Bana, bado tunaendelea kupiga mastori na wana tofauti tofauti kama nilivyokuambia tupo kikaoni, okay? Huku kuna wasanii kibao. So ni wewe ku make sure umesubscribe kwa kupata update zaidi ambazo tutakuwa tunakusogezea kupitia Alobo Vibes TV.